Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyuhul karim wa nahnu ala ma qalahu minash shahidin wash shakirin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hatuna budi ila kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuingiza katika mwaka kama huu na misukosuko yote tuliyopata, lakini hatuna budi isipokuwa kumwambia alhamdulillah. Mwenyezi Mungu yuwatupenda, na ndio anapotupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuonja kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutuangalia imani zetu. Je, tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama tutamkufuru? Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ramadhani kama hizi na amali za waja watakaozifanya katika Ramadhani kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi yaliyotukumba, atuondolee shida zinazotukumba na dhiki zinazotukumba sisi kama wanadamu, sisi kama waumini, sisi kama Waislamu. Shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani, umepata utukufu kwa mambo mengi, umepata utukufu tosheleka kwamba waja wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi uliojaa na uchaji Mungu, mwezi uliojaa na ilaka kati yetu sisi wanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao umepata baraka ukapata utukufu kwa kupatikaniwa ibadat tofauti ndani yake, ikiwemo kuteremka kwa Qur'an, ikiwemo wanadamu kufunga na amali tofauti tofauti, kutoka kwa tahajjudi mpaka kwenye swala ya tarawihi, mpaka kwenye wanadamu ama Waislamu kuweza kuwasaidia Waislamu wenzao. Kila asiyejiweza aweza kusaidika, kila mwenye na hiki asichona kile waweza kupeana, kwa sababu ya namna watu wanavokaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo baraka ikaweza kupatikaniwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza kwamba shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ambao kwamba mwezi kama huu umeteremshwa Qur'an. Je, mimi na wewe katika mwezi ambao umeteremshwa Qur'an twaifanyia kazi Qur'ani kama hii kwa sampuli gani? Sahau yaliyopita nyuma, iwe umeigura Qur'ani, ulikuwa waitambua Qur'ani lakini kwa hadhi chache, ama wasuhubiana na Qur'ani lakini bado hujafika ile daraja ambayo wewe kinafsia yako umeweka, basi jua kwamba uko katika mwezi wa Ramadhani, uko katika mwezi wa Qur'ani, uko katika mwezi ambao munasaba wa Qur'ani na mwezi kama huu aliuweka Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Sio tu kuteremshwa Qur'ani, lakini Qur'ani kama hii hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, kwamba ni uongozi, ni uongofu wanaopata watu, sio mu'min, sio Muislamu, lakini mtu yoyote ambaye ana tabia ya insania, mtu yoyote ambaye nisba yake ni kwa Sayyiduna Adam, ni mwanadamu, ni human being, Basi mtu kama huyu ujue muongozo wake, uongofu wake haupatikani kwa kitu chochote isipokuwa kwa Al-Qur'anul Karim. Tuangalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Je, Qur'ani yatuongoza vipi? Qur'ani yatutengeza vipi? Qur'ani yatusaidia vipi katika maisha yetu? Kwa nini Qur'ani? Kwa nini Qur'ani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia kwamba Qur'ani ndio uongozi. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyeumba dunia kama hii. Na yeye kama muumba wa dunia kama hii aliweka sampuli, namna, formula na kriteria ya watu kukaa katika dunia kama hii. Namna gani mwanadamu anafaa kuishi? Namna gani dunia inavyofaa kupelekwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekelea nidhamu ambayo dunia kama hii inafaa kufuata. Mwanadamu anayeishi katika dunia kama hii anafaa kuifuata. Mfano wa kidunia. Mfano wa kidunia. Angalia wenye kutengeneza vyombo, wenye kutengeneza alat, gari, meli, jahazi, baiskeli, pikipiki. Wameweka sampuli, nidhamu ya vyombo kama hivi vitakwenda vipi, vitapelekwa vipi, vitatengezeka vipi, uslubi yake ni gani. Utakapoenda kinyume na uslub na namna na formula ya hawa waliovitengeza vitu kama hivi, hutoweza kutumia kile kitu kama kinavyostahili kutumiwa. Namna hii Allah tabaraka wa taala ameweka dunia, akaumba wanadamu na akaweka nidhamu ya kuishi. Utakapofuata nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uslubi namna Mwenyezi Mungu anavyotaka wewe kama mwanadamu kuishi katika dunia aliyotengeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa minal faizin, ni wenye kufaulu, ni wenye kufungukiwa katika maisha. Lakini nidhamu kama hii tutaipata wapi? Nidhamu kama hii, muongozo wa nidhamu ama syllabus ya nidhamu kama hii, outline ya nidhamu kama hii twaitoa wapi? Twaitoa katika Al-Qur'anul Karim. Twataka muongozo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba Al-Qur'anul Karim ndiyo muongozo wetu. Je, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na muongozo ambao umeshuka katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani watufundisha nini? Tujue kwamba ni kulliyatul adabi. Mwezi kama huu ni kullia ya adab, ni kullia ya akhlaqi. Je, katika kullia ya adab kama hii, katika kullia ya akhlaqi kama hii, twatoka na certificate gani? Je, twatoka na jayyidun jidda, twatoka na jayyidun, twatoka na mumtaz? Yote haya ikategemea wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, katika kulliyatul adabi kama hii, katika mwezi kama huu wa Ramadhani, utafanya vipi? Utasoma vipi adab? Utasoma vipi akhlaq? Je, tutatoa wapi akhlaq? Tutatoa wapi tabia? Tutatoa wapi tarbia? Hatutoe mahali kwingine isipokuwa katika nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa katika uslubi wa Mwenyezi Mungu anaotaka tuishi, anavyotaka tuishi. Na hatupati nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa katika Al-Qur'anul Karim, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba hudan linnasi wa bayinatin minal huda, kwamba ni muongozo, ni uongofu wa watu. Na kisha ukitaka mapambanuzi ya kitu ingia katika Al-Qur'anul Karim. Na Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia ya Bwana Mtume, muamala wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaa vipi na masahaba zake, alikaa vipi na jirani zake, alikaa vipi na wake zake. Alikuwa Nana Aisha alipoulizwa kama hii, alijibu kwa maneno machache, kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni alquranu alkarim. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu kama huu tuiangalie alquranu alkarim na tabia zake, tabia za Qur'ani. Je, Qur'ani inatufundisha vipi? Ukichukua kitu Qur'ani yakufundisha uchukue vipi? Mzazi katika nyumba, mchungaji yoyote katika mahali anapochunga, yuwafaa kuchunga vipi? Je, ukiletewa zawadi, ukiletewa kitu, adabu, jirani yako ukae naye vipi? Mwalimu wako ukae naye vipi? Tabia za Qur'ani tuzisome katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, Allah akitutilia taufik na kabul, tuweze kuzisoma tabia za Qur'ani, tujue Qur'ani yatufundisha tabia gani. Insha Allah mpaka hapa tutakoma, na kila siku tutaweza kuweka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala darasa za tabia za Qur'ani tuweze kuzisoma tabia za Qur'ani. Kile kichache tutakachokipata tutaweza kukizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki, ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na hali ya wanafunzi na amal kutoka kwa sheitan. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.